Naona baba amekuwa Wiper. Kama baba ni Wiper, wewe ni Wiper pia, sio? Basi watu wa Meru, mugeni, akuru na ekuru na twana na ntaka, mugeni kairi. Naona watu wengi tayari wameenda, lakini hii ni mkutano sawa. Mimi nikiwa Meru niko nyumbani, na kwa hivyo nilisoma Meru School. Msimamo wetu pale ulikuwa in understanding, be men. I think we were not very gender sensitive then, but it was a boys' school. Na kwa hivyo leo tumekuja ili kwanza tuwashukuru watu wetu wa Mlima Kenya, kaunti zote, magavana wote hawa wakiongozwa na Mheshimiwa Kimemia. Ni sijawahi kumwona public officer ambaye alisifika akionekana kama mzee wa nyumbani kama leo, kuonyesha this is serious business. Ndugu yangu Kiraitu Murungi, my old classmate, kijana yetu Peter Munya, ntaka kabisa, ambaye haogopi. Mumeona vile amepigana na nzige. Hata nimeripoti nzige zingine nimepatana na hapo hapo njiani, nitaziripoti kwa Munya. Na umeona vile nyinyi mmepitisha 30% kwa upande wa kilimo, ni jambo la busara sana. In effect, it is in accordance with international best practice in terms of sustainable development. This is important, and therefore congratulate the leaders. Mnikubali tu nisije nikapigwa mawe na viongozi wa chama cha Wiper. We have our national chairman, Ambassador Ali Mwakwere. Hataongea, ametoka all the way from Kwale. Anaitwa Zipapa. Aha, tuko pia na katibu mtendaji, Secretary General, Senator Judy Sijeni, amekuwa akishughulika sana na mambo hayo ya BBI. Hata msichana wenu hapa Winnie Kaburu alikuwa anang'ang'ana na Kiraitu. Wiper ilikuwa na governor candidate. Kiraitu aliponea chupuchupu. Msichana wenu hapa Mwari, na timu yote ya wabunge ambao wengine walitambulika, kina Robert Mbui is actually minority leader in the National Assembly. Tuko na MCAs kutoka Makueni wengi. Hata nimeona msichana mwingine pale anaitwa Rahab Wangui Ndambuki, alikuwa anataka kuwa women rep kutoka Nairobi. Mheshimiwa Masinga ulikuwa umetambulika, Maanzo, Irene Kasalu, all of them are here and all the leaders. Na kwa sababu wakati, nyinyi wa Meru mnajua hamuogopi. I'll tell you something, because hata mkisema Mount Kenya region, I can tell you I'm part of this region. Kwa sababu kutoka hapa kwenda Meru, kwenda Tseikuru, unapita tu Kakoromoni, unaenda Mitunguu, ukivuka uko Tseikuru. Hata nilienda kusoma ng'ambo, nilienda Meru School Form 5. Watu wakanibariki, wakasema ameenda ng'ambo. Kumbe ni ng'ambo ya Mto Tana. Nikakuja Meru. Kwa hivyo Meru ni overseas kwa watu wa upande ule. Part of Mount Kenya East, kama governor wa Tharaka Nithi will agree. So we are really, tuko nyumbani hapa. Na kwa hivyo nawaunga mkono kabisa kwa makubaliano ambao umepitisha. Kama mungeenda ile three tier, I've not heard anybody talk about three tier recommendation. Unajua watu penda upande wa Coast walisema kuwe na another regional assembly. Hapa sijaisikia. Kama ingesikika hapa, I would say the reason we have 47 counties, therefore 47 governors, ni kwa sababu kamati ya wakati ule ambao walikuwa wanafanya kazi ya katiba waliangalia ni wakati gani Mzee Moi alifanya district kuwa district. Na hivyo basi, hata Vihiga was just slightly ahead of Mwingi, wakapata county. Tharaka Nithi walikuwa slightly ahead, mkapata county. Watu wa Nyambene ni wengi sana, wao walitajwa Pamoja na Mwingi na Nyambene na Gucha in Kisii County. My recommendation to BBI was therefore, if you want the third tier, which means you end up with the 47 count and they reduce the assemblies, yeah, so that you then end up with fewer MCAs, then consider making Gucha, Nyambene na Mwingi kuwa counties. It is not crazy. Mimi nilipopatiwa challenge ya ndugu yetu Uhuru Kenyatta, nijaribu kusaidia ndugu zetu wa South Sudan. Tumesikia maneno yametokea huko. Kuko na amani kwa sababu nilipeleka BBI. Niliwapeleka, nikamwita President Salva Kiir, nikamwita ndugu yetu Dr. Riek Machar, akarudi akakubali kuwa first vice president tena, na ilikuwa kazi ngumu sana tena muhimu. Tukafanya hiyo, nikamwambia jameni, Riek nikamwambia wewe itakupa example. Mimi nilikuwa mgombea mwenza wa your friend Raila Odinga. Raila alienda akakubatiana na ndugu yetu Uhuru Kenyatta na uhasama Kenya ukaisha. Sasa nyinyi hapa South Sudan mlipata tu uhuru the other day 2011. Wewe kwenda kumbatia ndugu yako President Salva Kiir na muunde serikali. Walikuwa wanang'ang'ania the number of counties. Salva Kiir alikuwa ameziweka zikawa 32. Riek aliweka 23. Mimi nikamwendea after very serious research President Salva, and I told him how our brother President Uhuru Kenyatta has become a statesman by doing what was impossible in the eyes of Kenyans, kukubaliana with his chief opposition leader. Na wao wakawa that, therefore that level, everybody, ukisikia hata kina President Obasanjo, kina Chissano, wanasifu Uhuru Kenyatta na Raila Odinga. Na ni maajabu hapa nyumbani kwamba kuna wengine ambao wanaona haya haya kwa mambo haya. So when President Salva brought down the number of counties, akasema itatoka 32 iwe 10, immediately wameunda serikali. Na hiyo ni heshima kwa President Uhuru Kenyatta. Tumpigie makofi, because kama sio yeye kuzingatia msimamo, this would not have happened. I was just, mimi nilikuwa tu mtu wa kupeleka ujumbe. Na nilipeleka ujumbe na nikachangia as necessary until now we have that country. Hata hapa Wameru wanafanya kazi kwa bidii. Kuna msichana wenu hapa anaitwa Ann Rutere. I don't know whether you know Ann Rutere Kiraitu. She is one of the foremost business leaders in South Sudan. Anaondoka, ana kampuni moja inaitwa Trinity Energy. Wanatoa mafuta ile ya kule kwa South Sudan, apeleka inatengenezwa Dubai na kwingineko, mengine inaletwa Kenya. Huyo msichana today is one of the richest Kenyans. Tupigie Wameru makofi. You may not know that. Na nyinyi ukitaka kukatwa na Mumeru na panga, wewe cheza na maisha. Hapa Meru School, ili nimalize. We had a joke. Kijana mmoja alikuja akamwambia my friend, akamwambia you are fantastic. Hai. Kumbe intention ilikuwa kumtukana, lakini Umeru akasema nimpi morome kuntuma kirume kithukiu. Akachukua panga ikawa vita. Fantastic. Wakipatiwa kazi wa Meru, they are fearless. Hebu angalieni kijana wenu hapa Bwana Kinoti. Wengine hamumjui hapa. Lakini mimi mwenyewe najivunia kuwa kwamba kuna senior public officers in this country kama Bwana DCI Kinoti ambaye haogopi. Ukimpeleka pesa umuonge, anakufunga na pesa yako. Tumpigie makofi Kinoti. So the point that Mheshimiwa Mwinyi has made here, I want to challenge all of us, and particularly our brother President Uhuru Kenyatta. Vile mimi ninaona mambo ya nchi hii saa hii, because BBI itapita. In fact, what we want to do is to frame the question. Frame this question because there's overall agreement on the structure of government. I only want to be a champion for this in terms of parliament, National Assembly na Senate, maoni yangu mimi na ni maoni ya Wiper ni kwamba Senate iwe upper house, kwa sababu hii ita strengthen devolution, ita strengthen sana mambo ya devolution. Without a strong Senate, you cannot have strong governments, strong county governments. Na kwa hivyo mjue all of us are subject to the scrutiny ya Bwana Kinoti. Ukishikwa, and this is it, I think the president has given full authority and mandate. Tunasikia maneno mengine ya ajabu. Nobody is indispensable when it comes to the proper conduct of national affairs, when it comes to adherence to the rule of law. Kwa hivyo kama wewe umeiba na umeshikwa, haimaanishi wewe ni president ama deputy president ama speaker ama senator. Of course we must accept for the time being Uhuru Kenyatta is protected, but everybody else is not. Kwa hivyo ili tuimarishe utu wetu, national ethos, tunataka watoto wakikua, nikutana ya mtoto akakoromone akiona wewe ni mwizi, hata kupigia makofi. This is a practice where countries have won the war. Mwisho, I agree with my brother Musalia Mudavadi kwamba the presidential executive order kupigana na ugonjwa huu ambao unaambukiza dunia nzima. Sasa nchi zaidi ya 50 zimereport cases. Tuombe Mungu, tuombe Mungu sana, sijasikia Mwafrika hata mmoja ameshikwa na hiyo kitu. I think our genes are strong. Tuombe sana, but we are not immune. Kwa hivyo what the president has done requires all our support. We congratulate him. And Minister Kagwe, tunakupongeza. You are now the Minister for Health. Umechukua the right time. Shikilia maneno. We don't want to lose Kenyans unnecessarily because you are not prepared. Nzige zilionekana last August by shirika la IGAD. Kila mtu alijua nzige zinakuja. Zilipovamia miraa hapa, nilikuwa nikidhani zitakufa, zitalevika kidogo, lakini miraa haikuwaweza. Ingine ikapinda hata Sekuru, tukanyoroshwa, zinaenda kila mahali. Early warning. Kila mtu alijua. So in terms of this coronavirus na nzige, wananchi wanalia and they want action, precise action, but most importantly, BBI hii, if the question is framed, na katiba inasema wewe ukitajwa kama mfisadi unaondoka mara moja na kesi yako ifanywe haraka, kama vile Governor Mutua alikuwa anasema 6 months or whatever, ifanyike haraka zaidi so that people know, you will then be able to establish the nation state. Sasa hivi Kenya it is at a crossroads, and if we don't get our youth kazi, nafasi za kazi haraka, Mheshimiwa Yusuf Haji Senator walisema very boldly kwamba what this country needs is economic revolution. And this revolution can come through agriculture, putting the money where it is, vijana wafanye kazi wapate nafasi. Pasipo hiyo, you are cutting the other side of the revolution, a people-led revolution. I'm quite sure we will not go that way, kwa sababu Mungu anapenda Kenya hii. But we must be bold, we must take bold, decisive action, hasa kwa wafisadi, whoever they are. Mungu abariki wa Meru, Mount Kenya, mjue kwamba hata hii ngema hii, kwa nini mliondoa Mkamba hapo? Mzee, you know my brother, I want to ask that question. Mpuru Aburi, I want to ask my brother Murathe, wazee huyu Kimemia. It used to be Gema. Gikuyu, Embu, Meru, Akamba. Kwa hivyo mimi niko nyumbani, nakubaliana na all that thing. Thank you.